Naam. Kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo, karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tupate kuendeleza. Hapo jana tukawa naangazia, maana naona tarehe iko sawa, tarehe 5, ambapo basi ni deadline ya wengi kulipa rent yao. Kwa nyumba nyingi of course wale ambao wanaishi kwa rental kama si yako. Na tukaongea kuhusu wale malandlord ambao wana tabia chwara ya kupigia mtu kelele kwa sababu hujalipa, ndiye ana shout kila mtu ajue kwamba hujalipa. I love to make matters worse. Hashout tu, anaongeza wokovu wako. Anasema hujalipa na unasemanga umeokoka hapa. Kwani of course tuliongea mengi jana. Na hii leo pia ningependa tuendelee zaidi, tuvuke, tuende a notch higher. Tupate kuangalia yule ambaye ni tenant. Yule ambaye uko kwa nyumba wenyewe, hujui ilijengwa aje, hujui wanagharamika ku maintain na pesa ngapi, hata kama siku ama hata labda hakumaliza kulipa, bado alinunua hiyo nyumba na loan, bado analipa labda hiyo loan, ameajiri labda caretaker pale na kadhalika, watu ambao wanawalipa pesa. Alafu wewe tu unajua kuna mwingine ambaye labda amekosa hela zake, na akikosa pesa unajiongelea, unasema hey, kuna pesa zangu zimechelewa hapa, please nielewe hivi. Na inakuwa vizuri sana. Usingoje, ukijua pesa yako itachelewa, usingoje siku ifike mpaka mwenyewe akutafute ndio aanze kumwambia visababu. Mwende mapema umwambie bwana landlord ama landlady, iko hivi na hivi itafanyika, imechelewa kidogo, kwa hivyo nitachelewesha kidogo, probably maybe kama mnalipa tarehe 5, mwambie probably maybe in the next 1 week, maybe kulingana na vile unajua. Lakini kuna wale ambao sio hivyo, uko kwa nyumba ya mtu vile alijenga hujui na hutaki kulipa. Wengine labda ni kukosa pesa ama wako nazo, lakini kile ambacho ni tabia chwara, aidha unazo umekataa ama hauna, ni wakati unafika kwamba unaanza hata kumuongelesha vibaya. Labda tuseme mwenye ako pale labda ni caretaker, mwenye ako pale labda ni yule ambaye anachukua rent kwa niaba ya mwenye nyumba. Kwa hivyo ameajiriwa, hiyo ni kazi yake. Kwa hivyo anakuja pale kama agent, upeane pesa, labda unalipa kwa bank, umpatie receipt. Lakini anapokuja unaanza kumuongelesha vibaya, unamtusi, unamwongelesha na madharau. Wewe, yeye ako kazi kama tu vile wewe uko kazi kwako, yeye ako kazi, mbona umtusi? Mbona umuongeleshe vibaya? And of course sipatie nafasi kwa wale ambao ni agent kuongelesha pia tenants vibaya, maana hata hiyo nyumba si yako, unapiga kelele, unamwongelesha na madharau ya nini? Hata kama ni yako, unamwongelesha na madharau ya nini? Siku moja pia nawe hukuwa nayo. Kwa hiyo basi ni vema tuheshimiane mmoja na mwingine. Kuongeleshana kimadharau, kimalamala hivi inakuwa ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo tuongee kiheshima. Enda muulize, leo umechelewa, date imepita, kwa nini? What happened? Nakwambia, oh sorry, nilisahau kuongelesha. Muongee, labda kuna genuine reason. Lakini ukienda tu pale umekuwa mkali mkali, hapana. Elewa, labda hata wakati mwingine hajawahi chelewa. So wakati huo ukiona amechelewa, there is a reason as to why. So mbona tu piga kelele, kelele tu. Alafu nawe pia unakataa tu kulipa, ni kama nyumba ni yako. Unakaa tu unalipa ukijisikia, wewe nyumba si yako. Kama hutaki kusumbuana na kulipa nyumba wenyewe, jenga yako. Jenga yako. Iwe ya mabati, iwe ya mawe, iwe permanent, iwe semi permanent, whatever. Ni yako, iwe ya mbao, ya magunia, ni yako, bora unaishi kwako. Utasumbuliwa. Lakini ukiwa kwa wenyewe, my friend, terms and conditions apply. TCA. We. Kwa hivyo popote pale ulipo bwana, wacha kudharau. Hata kama ni agent hana yake, ni agent ameajiriwa kazi. Usimdharau kwa sababu yeye ni agent. Siku moja atakuwa na yake. Wacha madharau. Madharau ni tabia chwara. Tuongee kiheshima. Victor umekuwa mkali. Kama una hiyo tabia, useme oh nimeambiwa, oh achana nayo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Tabia chwara pantaka. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account.
Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati napo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.